Maeneo ambayo sisi kama waendesha bandari tunahitaji msaada mkubwa wa kamati yako na bunge tukufu ni kwenye maeneo ambayo yatatuwezesha kuhudumia mzigo kwa uharaka zaidi, na hususan maeneo ambayo yako nje au changamoto ambazo ziko nje ya bandari, kwa sababu zile ni changamoto ambazo sisi kama waendesha gati hatuwezi kuziathiri. Miundombinu ya kuingia na kutoka bandarini kwa maana ya barabara zetu, lakini vile vile kama Mtanzania, ukubwa wa bandari unaathiri ushindani wetu kama nchi kwenye kuhudumia shehena. Bandari nyingi tunazoshindana nazo ambazo tunashindana nazo kama nchi zina magati 20, kama bandari ya jirani na magati 19, sisi tunayo 11. Bandari nyingine za kusini zina magati 18, kuna nyingine ina 25, lakini tunajitahidi kadri iwezekanavyo kuweza kuhudumia mzigo kwa ufanisi ili tuhudumie mzigo mkubwa zaidi kadri iwezekanavyo. Eneo jingine ambalo ni muhimu ni kwenye muunganiko wa bandari na miundombinu ya ziada tofauti na barabara ikiwemo reli. Uwekezaji kwenye eneo hilo ni muhimu ili kuwezesha mzigo utoke kwa kasi iwezekanavyo na kwa wingi iwezekanavyo. Eneo jingine ambalo labda nilizungumzie kidogo ni kwenye direct calling. Katika maboresho ya ufanisi ambayo yamewezekana kufanyika kwenye bandari yetu mpaka sasa hivi, kwenye meli za magari tumeshusha ule muda wa meli kusubiri nje mpaka siku moja. Baadhi ya meli za magari zinakuja zina call on arrival, zinapowasili zinaingia moja kwa moja ndani kuhudumiwa. Na vile vile kwenye kasi ya ushushaji wa magari tumeweza kuboresha kasi ya ushushaji wa magari hadi kufikia pungufu ya masaa 48 kwa meli. Meli inakuwa imeshashusha mzigo na kuweza kuondoka. Na hiyo imetuwezesha tuweze kukuza idadi ya magari ambayo tunahudumia kutoka wastani wa magari 14,000 mpaka sasa hivi wastani wa magari 17,000 kwa mwezi. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya siku 12 zijazo tunatarajia kuwa na meli za magari 9, moja ikiwa inashusha kesho. Hiyo ndio sasa kasi tunayokwenda nayo. Kwa hiyo tukipata ushirikiano wa kamati yako na bunge tukufu kwenye maeneo yale ambayo yako nje ya wigo wa utendaji wetu kama vile nje ya bandari, itatuwezesha sisi tuweze kile tunachokihudumia kwa kasi kipate mahala pa kwenda na Mtanzania uchumi wake ukue, na vile vile wenzetu wa TRA ambao tunashirikiana nao kwa karibu na vizuri sana waweze kukusanya zaidi na zaidi.
Unaweza ukawa more efficient 100%, lakini miundombinu ikakuzuia kwenda zaidi. Kuna limitation. Na limitation iliyopo ni berths. Tunazungumza leo tuna berths 11. Hata mizigo ikiwa mingi sana, lakini kama berths zako ni 11, utapokea hizo hizo 10 na ngapi? 11. Lazima kamati itusaidie kufikiria kupanua bandari yetu. Badala ya kuwa na berths 11, tuongeze hata 4 zifike 15. Ikifika 15 na efficiency inayoongezeka, ndio tutakuwa kwenye full swing. Hakutakuwa na mzigo ambao tutaukataa, wote utaingia na kodi itaongezeka.
Kwa kweli ujio wa DP World, ujio wa Adani, nafikiri wenyewe tumeuona. Leo tulikuja ni kuthibitisha tu, tumeuona. Kwa hiyo matunda yake tumeshaanza kuyaona, lakini kama kawaida ni kwamba tungependa mfanye vizuri zaidi iweze kupunguza gharama ya mlaji, ambalo ndio nia kubwa hilo, gharama ya mlaji. Tuwe competitive. Tusingependa mzigo wa Kongo uende kwa majirani zetu, tungependa mzigo wote wa nchi zetu uje hapa.
Na bandari yetu kwa jina lake ni bandari salama. Na hata nyie mmeshaona kuna bandari zimeshaanza kupata msuko msuko huko kwa ajili sio salama tena. Kwa hiyo naomba tuteke advantage hiyo. Nina imani kuwa tutafanya vizuri zaidi na tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi, na yale mahesabu ambayo wameomba, hasa Mheshimiwa Subira ambaye yeye ni balozi wa kodi, kwa makusudi kabisa ameliweka lile ya kwamba tulitegemea kwamba tutapata pesa nyingi, mapato makubwa zaidi hapa. Nafikiri sijui umemsikia balozi amelisema, amelisisitiza hilo, nalo tutategemea mtatuletea kwa maandishi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.